Kumekuwa kuna mpambano mkubwa sana kati ya AutoCAD na Architect. Sasa watu mbalimbali wanakuwa wanajiuliza, especially wanafunzi ambao wanatamani kujifunza au kujua software. Unakuta mtu anajiuliza, mimi kama nataka kujifunza software kati ya AutoCAD na ArchiCAD, je, ni software ipi ambayo ni nzuri natakiwa kuijua kabla ya nyingine au ambayo natakiwa kufahamu kuitumia? So kama huyu ni wewe, civil engineer au civil technician au mtu mwingine yoyote ambao ulikuwa unajiuliza hili swali na huna majibu yake, basi natamani kushare na wewe kitu kimoja ambacho unatakiwa kukifahamu. Kwa civil engineers yoyote au civil technician yoyote, hii ni muhimu sana kwa ajili yako. Make sure unasikiliza video hii mpaka mwisho. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukijua, ArchiCAD ilikuwa designed specifically kwa ajili ya architect. Watu wote ambao wanafanya mambo ya architecture, hii software ndio iko specific kwa ajili yao. Iko specific kwa nini? Kwa ajili yao. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukijua. Alafu kitu cha pili, yenyewe matumizi yake makubwa yako kwenye 3D modeling and rendering. Yaani matumizi yake makubwa yako hapo tu na yako limited in terms of building peke yake. Yaani software nzima ilivyokuwa designed, imekuwa designed kwenye application kubwa ya kudesign majengo tu. Kudesign majengo tu. Na majengo maana yake ni kuiweka hiyo kudesign jengo kwa upande wa 2D lakini pia kwa upande wa 3D na kufanya rendering. Haiwezi kufanya kazi nje na hapo. Yani iko yani the way ilivyokuwa designed kiujumla imekuwa designed, limitation yake inaishia hapo. Inadili na majengo tu, inadili na majengo tu. Yani maana yake unaweza ukafanya 2D, unakuja unafanya na 3D modeling yake, alafu baada ya hapo unakuja unafanya na nini? Unafanya na rendering. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza ambacho wewe kama civil engineer, civil technician unatakiwa kufanyaje? Kukijua. Software imekuwa designed specifically for architect na imekuwa designed kwa ajili ya building design and rendering tu, sawa? Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho unatakiwa wewe kufanyaje? Ukifahamu. Hebu tuende hapa labda upande wa pili, upande wa nini? Upande wa AutoCAD. Kwa nini unatakiwa kuijua AutoCAD? AutoCAD kwanza, matumizi yake ni general, yani haiko limited popote. Hii inatumika na mtu anayefanya mechanical, inatumika na mtu anayefanya electrical, inatumika na mtu anayefanya civil, inatumika na mtu anayefanya computer, inatumika na watu mbalimbali. Kwa hiyo ni industry standard, ni software ambayo ni industry standard. Yaani maana yake hakuna sehemu ambayo unaenda ukawa unajua kutumia AutoCAD ukakosa yani ukakosa kupata kitu cha kufanya kwa kutumia AutoCAD, haipo. Yaani kama uko kwenye field ya civil engineering haifanyaje? Haipo. Hicho ndo kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukijua. Na ni standard kwa ajili ya 2D drawing, yani maana yake kufanya michoro ya 2D drawing zote, hii ndo inatumika hapa. Kwa hiyo una uwezo wa kufanya 2D drafting, technical documentation zote ambazo zinatumika most kwenye construction and engineering firm. AutoCAD ndo namba moja, AutoCAD 2D ni namba moja ambayo inafanyaje? Inatumika. Na kama nilivyokuambia matumizi yake ni versatile, yani tunasema ni versatile, hayako limited. Yani maana yake unaweza ukaitumia hii kwenye kuchora michoro ya road, unaweza ukaitumia hii kwenye kuchora michoro ya drainage, unaweza ukaitumia hii kwenye kuchora michoro ya pipeline, unaweza ukaitumia hii kwenye kufanya michoro ya nini? Michoro ya site structural layout zote ambazo building layout, structural layout zote unaitumia kwa yani unaweza kuifanya kwa kutumia nini? Kwa kutumia AutoCAD. Na AutoCAD tunasema ni fundamental skills ambayo unatakiwa uijue ili uweze ukatumia software nyingine nyingine ambazo zinaendelea. Kama kutumia AutoCAD Civil 3D specific, lazima uwe unajua kutumia AutoCAD. Lakini pia kama unahitaji kujua kutumia software zile nyingine nyingine ambazo zinaendelea kama Plotter, kama Orion, zote lazima uwe una, yani ukiwa una base ya AutoCAD, maana yake hamna software ambayo inaweza ikakushinda wewe kuanza nayo au kujifanyaje au kujifunza. Lakini pia matumizi yake hata ukiwa uko site kwenye kuja kudraw, tunasema kuja kufanya, tunasema kuja kutengeneza zile as built drawing. Yani hauwezi ukaja ukatengeneza as built, yani as built drawing ya structure yoyote, iwe ni jengo, iwe ni barabara, yani iwe ni kitu chochote, kutengeneza as built drawing unaweza ukatengeneza kwa kutumia AutoCAD na sio nini, na sio ArchiCAD. So kitu ambacho natamani wewe ukijua kati ya kujua AutoCAD na ArchiCAD, ukijua AutoCAD una uwezo wa kufanya kazi nyingi zaidi. Yani na hata tuseme hata kwenye hizi tunasema freelancing work, kazi za mtandaoni au tunasema remote work ambazo unaweza ukaziomba mtandaoni. Nyingi zaidi unaweza ukazipata na unaweza ukazifanya ukiwa unajua AutoCAD tofauti na ukiwa unajua nini, ukiwa unajua tofauti na ukiwa unajua ArchiCAD. So naomba nimalize beto hii kwa kusema kati ya AutoCAD Na ArchiCAD. Software ambayo wewe kama civil engineer au civil technician unatakiwa uijue na kuielewa na ujue kabisa kuitumia vizuri ni nini? Ni AutoCAD. Sawa eh? So nikutakia wakati mwema. Peace.